Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais hivi karibuni aliridhia michezo kuendelea nchini kwa muktadha kwamba kuanzia kesho ambayo ni tarehe 1 Juni mwaka 2020 michezo nchini, ligi mbalimbali zirejee kwa sababu zilisimamishwa awali kutokana na tatizo la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Lakini tangu serikali ilipoazimia michezo irejee, pamekuwa na maswali mengi kuhusu miongozo, michezo hii itafuata taratibu gani na kanuni gani. Kwa leo nayo furaha kuwaeleza mambo yafuatayo ambayo yanahusu mwongozo wa namna michezo itakavyoendelea nchini, hususan ligi zetu za soka ambao ndo mpira au mchezo unaopendwa sana, lakini vile vile kuna maelezo ya jumla kwenye michezo mingine. Sasa tukianza na swala la mwongozo kuhusu masuala mbalimbali ya kuzingatiwa kwenye masuala ya soka na michezo mingine. Juzi tarehe 28 mwezi huu wa 5, serikali ilitoa mwongozo unaopaswa kuzingatiwa na wadau mbalimbali wa michezo. Huu mwongozo tumeusambaza na leo pia tutawapatia nakala hapa waandishi wote wa habari. Ni mwongozo umetolewa kwa pamoja kati ya Wizara ya Habari ambayo inadhamana na michezo pia, lakini na wenzetu wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo tutawapatia leo, lakini tushausambaza na unaendelea kusambazwa kwa wadau mbalimbali. Kwa serikali, maelekezo ya kwanza leo ni kwamba wadau wote wa michezo, wawe viongozi wa mashirikisho, vyama, vilabu, wawe wachezaji, wawe mashabiki, wanapaswa kwanza kuusoma huu mwongozo, kuuelewa na kuutekeleza, kwa sababu unamgusa kila mtu humu yupo, shabiki ubehave vipi, kiongozi wa klabu, daktari wa klabu au wa timu ufanye nini, kiongozi wa shirikisho wafanye nini. Kwa kila mdau ameguswa na huu mwongozo. Kwa niko hapa leo kwa niaba ya serikali kwanza kuwasisitizia wananchi kwa ujumla, lakini na wadau, huu mwongozo wa utafute, wa usome, na tumeuweka kwenye tovuti pia ya Wizara ya Habari kwenye www.habari.go.tz. Ukiingia kwenye taarifa kwa umma utaukuta. Kwa hiyo maelekezo haya ni ya muhimu sana kuzingatiwa, na kwa sababu hapa leo tunazungumzia muktadha wa michezo, tumeshakaa na viongozi TFF, BMT, bodi ya ligi na wanamichezo na bodi nyingine za michezo kwamba waushushe huu mwongozo kwa wadau wao ili waweze kuutekeleza. Na msisitizo wa serikali ni kwamba yeyote atakayekaidi mwongozo huu hatua kali zitachukuliwa. Sasa hatua zitategemea na kiwango cha kukiuka huu mwongozo, kwa sababu serikali inasisitiza ugonjwa wa COVID-19 nchini umepungua sana. Hili mimi binafsi kama msemaji mkuu wa serikali tumelieleza, Mheshimiwa Rais amelieleza, lakini ugonjwa bado upo. Kwa hiyo pamoja na kupungua, lakini kuna tahadhari ambazo lazima jamii yetu kwa sasa iendelee kuchukua. Kwa hiyo watakao kiuka kwa namna moja au nyingine huu mwongozo itategemea kiwango cha kukiuka. Kama uwanja utashindwa kutii taratibu za huu mwongozo, tutaufungia. Kama ni chama fulani kimepewa mwongozo kisimamie, kikashindwa kusimamia hilo eneo, hicho chama ziko taratibu kule walivyosajiliwa, zitachukuliwa. Sasa hilo ndio agizo la kwanza la serikali kwamba mwongozo wa afya michezoni uzingatiwe, yani kuanzia leo, kwa sababu timu zimeanza mazoezi. Naona wengine wamevaa barakoa, wengine hawajavaa, lakini kwenye huu mwongozo hausemi ukiwa kwenye mechi uvae barakoa, hapana. Kwa hiyo wazingatie zile kanuni ambazo zimeainishwa mle. Hilo ni agizo la kwanza. Agizo la pili la serikali linahusu mtindo wa uendeshaji wa ligi hususan ya soka. Tunafahamu awali kulikuwa na maoni kwamba ligi ichezwe kituo kimoja, lakini kadri tunavyozidi kwenda tena wadau wamekuwa na maoni kwamba turudi kwenye kanuni zile zile za kawaida kwamba ligi ichezwe kwa mtindo wa nyumbani na ugenini. Wengine walisema bana, hata sio nyumbani na ugenini, labda tucheze ugenini tu. Wengine wakasema nyumbani tu. Sasa uamuzi wa serikali ni kwamba ligi za soka zote zitakazoendelea Ambazo tumeruhusu kuanzia kesho. Sasa wenyewe watatueleza ratiba zitaanza lini, lakini sisi kuanzia kesho ruksa. Lakini utaratibu wa kucheza ligi ni kama ufuatavyo. Serikali imeridhia mechi za ligi za soka zichezwe kwa mfumo kama ilivyokuwa kabla ya COVID-19. Kwa muktadha huo ni kwamba mechi zitachezwa nyumbani na ugenini. Hakutakuwa na habari ya vituo. Kwa hiyo tutamaliza hizi mechi ambazo zimebaki. Baada ya hapo tutaangalia maandalizi ya ligi kuu zinavyokuja zile nyingine, lakini kwa sasa utaratibu ule wa nyumbani na ugenini utazingatiwa, na haya ni maoni ya wadau na serikali imeyasikiliza. Hilo ni agizo au maelekezo ya pili ya serikali. Maelekezo ya tatu leo ni kuhusu swala la mashabiki. Kama nilivyosema, nchini kwetu ugonjwa umepungua sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tunaendelea kuwapongeza Watanzania ambao kwa kila mahali walipo nchini, majumbani, maofisini, mashambani, kwa kweli waliendelea kutii na kutekeleza kanuni mbalimbali za afya na maelekezo ya serikali yao. Kwa leo nchi yetu, unajua wengine wakapiga nyungu, wengine wakajifukiza, wengine wakafanya hivi mazoezi. Kwa hiyo kwa kweli leo nchi yetu ukiangalia hospitali nyingi hata Dar es Salaam, unakuta wagonjwa ni wawili, 0, 1. Kwa hiyo nchi yetu iko vizuri. Lakini kama nilivyosisitiza, ugonjwa bado upo around. Kwa lazima tuchukue tahadhari. Sasa kwenye eneo la mashabiki napo pamekuwa na maoni mengi. Wengine wanasema wasiwepo kabisa, wengine wanasema waingie nusu, wengine wanasema tuendelee kama kawaida, watu wachukue tahadhari. Sasa uamuzi wa serikali kwenye swala la mashabiki kuwepo viwanjani au kutokuwepo ni kwamba serikali imeridhia mashabiki watakaotaka kwenda viwanjani waruhusiwe kuwepo, wahudhurie mechi kama taratibu, sio bure. Sasa msema hapa msemaji mkuu katangaza ni bure, hapana. Kwa taratibu zile zile ambazo kama ambavyo tuliishia tutaendelea pale pale. Kama mechi kiingilio ni 2000, ni 5000, watatangaza wenyewe wahusika. Kwa hiyo mechi zitarudi kwa kalenda ambayo tutapewa na bodi ya ligi, lakini serikali imeridhia mashabiki wahudhurie watakaotaka. Mechi zitaonyeshwa live, wengine wapumzike majumbani, watakaokuwa na nafasi waende viwanjani. Hii ndio muktadha wa watu kuchangamka na kurejea kwenye shughuli zao kwa wale ambao walikuwa wameslow kidogo. Kwa hiyo serikali imeridhia mashabiki kuwepo viwanjani, lakini kwanza watapaswa kila shabiki, kila kiongozi anayehusika na hiyo mechi au eneo la uwanja kuzingatia. Tunarudi tena kwenye agizo la kwanza la serikali, huu mwongozo. Huu mwongozo unamuelekeza mtu kuanzia anavyoingia uwanjani mita 1. Mambo ya oya oya tena mmekuja tu mzobe mzobe hayapo. Mita 1 kuingia uwanjani. Viwanja vyote vitawekewa sanitizers, tunasema vipukushi, zitawekewa maji tiririka na sabuni au sanitizer. Kwa hiyo kila shabiki atakayependa kwenda viwanjani, pamoja na mambo mengine yaliyo kwenye mwongozo, anapaswa kuzingatia hayo ambayo nimeyasema. Viwanja vitawekwa, lakini kuna mengine ya kwako wewe mwenyewe. Kila mtu avae barakoa anayekwenda viwanjani, na kila mtu akifika uwanjani anawe kwa sabuni, au kama kuna kipukusi utajitakasa mikono yako. Lakini utaratibu mwingine ambao serikali inasisitiza ni kwamba kwenye viwanja iwe vyenye siti au ambavyo ni mzunguko tu, kanuni ya mita 1 izingatiwe. Mashabiki wakae umbali wa umbali, na hili litasimamiwa na wadau wote wanaosimamia ligi kama kawaida. Kwa hiyo serikali imeruhusu mashabiki kuhudhuria viwanjani, lakini kwa hizo tahadhari muhimu za kiafya. Na kwenye hili nisisitize tena, sisi serikali hatutaangalia kanuni zinasemaje za michezo, sisi tunaangalia sheria inayo apply hapa ni sheria ya afya ya umma. Atakaye kiuka maagizo haya, awe shabiki, awe kiongozi wa namna yoyote yule, hatua kali zitachukuliwa. Na kwa upande wa viwanja, vile viwanja ambavyo wahusika wa kusimamia viwanja watashindwa kusimamia hizi taratibu na kuweka hivi vifaa, huo uwanja hatutaruhusu.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki pia serikali itakagua na kujiridhisha utekelezaji wa maelekezo na utayari wa viwanja. Wakati TFF na bodi ya ligi wataangalia pichi, sijui vitu gani, sisi hatuendi huko. Sisi tutaangalia sanitizer zipo, umeandaa mazingira mengine ya watu labda kunao kwa sabuni. Lakini kitu kingine muhimu kwenye kujilinda na kumlinda kila mmoja kwenye michezo wakati tunaruhusu mashabiki ni swala zima la watu kufanyiwa screening. Kwa mashabiki watapimwa, kila viwanja viwe na screening machine. Watu wapimwe joto, waingie kila mmoja akiwa ana uhakika na usalama kwenye kiwanja. Kwa hiyo kwa upande wa hilo la mashabiki ni hilo, lakini tumeruhusu mashabiki wawepo viwanjani. Kanuni nyingine itakayotumika ni kwamba zitaangaliwa baadhi ya mechi. Mechi kama ni kubwa na kuna uwezekano hiyo mechi ikaleta mashabiki wengi wakajaza uwanja, kanuni ya mita 1 isiweze kuapply. Kwa mfano uwanja ni watu 10,000. Wakiingia watu 10,000 hiyo mita 1 unaipataje? Haiwezekani. Kwa hiyo kwenye mechi ambazo ni kubwa tumeagiza TFF na bodi ya ligi wataishauri serikali na vyombo vingine. Maelekezo ni kwamba wataingia nusu ya hao mashabiki wanaopaswa kuingia ili kanuni ya mita 1 iweze kuwa applicable. Kwa hiyo kwenye mashabiki habari njema ni hiyo, na tunawatakia kila laheri mashabiki watakaoingia viwanjani. Lakini fauka ya hayo ambayo ni mahususi sana, nimalizie tu kwa kusisitiza moja. Tunafahamu serikali michezo ni mingi sana. Wengine najua wapenzi wa drafti, wengine karata, wengine darts, wengine si kutupa mikuki, sijui kufanyaje. Kwa hiyo serikali haiwezi kutoa leo hapa mwongozo mahususi kwenye kila mchezo. Maelekezo haya ni ya jumla, yapo yanayogusa soka specific, lakini haya mengine ni ya jumla kwamba kwenye kila mchezo unaoanza kurejea kuanzia kesho. Sisi serikali tunawatakia kila la heri kwa sababu tumesharuhusu, lakini wazingatie michezo ambayo inahusu mashabiki waingie kwa kufanya hizo kanuni za afya kabla, lakini pale ambapo kuna kukaa wakae kwa mita 1. Lakini vile vile tunasisitiza vile vile kwamba pale ambapo mashabiki wanakuwa wengi kwenye ukumbi, basi nusu waruhusiwe kuwepo ili kuobserve ile kanuni ya mita 1. Na Baraza la Michezo la Taifa BMT tumeshaliagiza na vyama vingine nafahamu vimeanza kuleta, litasimamia ile michezo mahususi mingine. Wataleta taratibu zao watakavyozingatia haya ya jumla na yale mahususi ya hiyo michezo, na BMT wataendelea kuwapa miongozo mingine mahususi. Mwisho kabisa, serikali ya Tanzania inaheshimu na inalinda afya za Watanzania. Kwa hiyo tumeruhusu michezo na mambo mengine yote tulioruhusu kwa nia njema, tukiamini wadau watazingatia taratibu zile zinazopaswa kuzingatiwa, kama ambavyo tunawashukuru Watanzania wamezingatia sana kwenye mambo mengine huko ambayo tulisharuhusu watu waendelee makazini, watu wamechukua tahadhari. Kwa ni imani yetu kwamba kwenye michezo pia, na kwa sababu niko na viongozi wenyewe hapa, ni imani yetu kwamba kwenye hili wana michezo hamtatuangusha. Kama watu waliruhusiwa kwenda maofisini hawakuiangusha serikali, kama watu walikwenda viwandani wakatekeleza hawakuiangusha jamii yetu, hawakuilet down, basi michezo hamtatuangusha. Na michezo ni afya. Kwa hiyo tunatarajia kipindi hiki cha michezo hii kitasaidia zaidi kuimaliza kabisa COVID-19 hapa nchini.